Naam, safi mtazamaji, natumai mzima popote ulipo, na kwa mara nyingine karibu tena katika YouTube channel hii. Mtazamaji, leo hii kuna kipande cha video ambacho kinaonyesha wazi jinsi ambavyo baadhi ya maafisa wa polisi hasa wa trafiki wameweza kuzembea katika utendaji kazi kwa ajili ya manufaa ya wananchi wa Kenya, bali hivi sasa kwa manufaa yao binafsi na kutojali uhai ama maisha ya mwananchi wa Kenya. Nitaweza kukuchezea kipande cha video ambacho leo hii kimekuwa gumzo kuonyesha afisa huyo wa trafiki akichukua hongo. Isitoshe, kukabidhiwa kiasi kidogo cha pesa, alikuwa hayupo tayari kupokea pesa hiyo na kuomba hongo hiyo ama kitu kidogo kiweze kuongezwa.
Ah, mzee. Oh, mtu ana leo ni hiyo tu.
Ah, ya.
Sasa ndo nimepita na gari ingine. Haina kazi gari siku hizi.
Nakuuliza,
Nimepita sasa hii KCG ile tiba. Nimelipa.
ulikuwa na gari ingine na ile ingine na wanakanyanga barabara ya serikali bure.
Eh. Angalia.
Ele zako.
Angalia mzee.
Utaenda huko.
Sikia kwanza.
Ah.
Sikia nikwambie.
Lipa kwanza pesa na kusikiza.
Sasa gari haina. Simelipa saa ile ingine.
Huko lipa hii nyingine hiyo na huko.
Haki ya Mungu.
Wewe ndiye nini?
Sasa haina.
Ah, hii kila kitu tunaangalia gari, tunaangalia sura.
Lagu soo daro boqolaha.
Tunaangalia gari, si sura. Wewe ukileta itaenda.
Ah. Wala
Mzee, kaka.
wala
Yes, tunaangalia gari.
Pole bana.
angalia kuja.
Wewe na hii kuna rangi, leta ingine ina rangi.
Eh?
Sasa kwa ina rangi.
Sasa.
Na mtazamaji, kama ulivyotizama video hiyo, amini usiamini, hiyo ndiyo hali ambayo ipo hivi sasa katika taifa hili la Kenya. Idadi kubwa wananchi wa Kenya hawajaweza kuwa sawa kwa hatua hiyo ya polisi huyo wa trafiki, kwani kwa makini unaposikiza katika video hiyo imebainika kwamba dereva huyo ameweza kupita na njia hiyo kwa kutumia gari lingine na ameweza kutoa hongo, ila trafiki huyo kwa mara nyingine ameweza kuomba hongo nyingine kwa kuwa ameweza kutumia gari lingine katika barabara ya serikali. Ila huenda tusiweze kumlaumu afisa huyu wa trafiki pekee. Sote tunafahamu kwamba uongozi mzima wa serikali Kenya Kwanza, mambo ni kama hayo ambayo trafiki huyo wa polisi ameweza kufanya hadharani bila kuogopa yoyote yule. Ila baada ya kufichuliwa kwa kutumia kipande hiki cha video ambacho hivi sasa kinazidi kuzua gumzo katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, idadi kubwa wananchi wa Kenya wameweza kusihi afisa huyo wa trafiki aweze kutafutwa ili iweze kuwa ni funzo kwa baadhi ya maafisa wa trafiki sawia na hao ambao wamekuwa kero kwa madereva barabarani. Na mtazamaji, itakuwa vema endapo iwe hapo utaweza kutufahamisha maoni yako kuhusiana na kipande hicho cha video. Ila kwanza kabisa ningependa ni kushukuru wewe ambaye umeweza kufanya jambo la busara kwa kusubscribe katika channel hii, na endapo mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, itakuwa vema endapo utaweza kusubscribe. Naam mtazamaji, mimi binafsi maoni yangu kutokana na kipande hicho cha video, ingekuwa vema endapo afisa huyo wa trafiki angeweza kufuata sheria na kanuni. Endapo gari lipo na makosa, ni sawa aweze kulikamata, sawia na jinsi ambavyo maafisa kutoka katika taifa la kigeni la Tanzania wanavyozidi kuzingatia sheria katika barabara zao, hasa kutokana na simulizi ya hivi karibuni ambayo Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kuzungumzia jinsi ambavyo aliweza kukamatwa na afisa wa trafiki kwa ajili ya kuboresha taifa lao, na bila uchaguzi ama bila ubaguzi wowote ule, ni lazima haki iweze kuwa sawa. Fahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section na pia subscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.